Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule kwenye bunge la Seneti. Kwa mara nyingine, maseneta siku ya leo kuna jambo muhimu ambalo wameanza kulizungumzia, na badala ya waanze kusikizana wakaanza kutofautiana na kunyosheana vidole vya lawama. Kabla ziendelea kuwafahamisha habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule kwenye bunge la Seneti, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukiwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kabla sijawapeleka kule kwenye bunge la Seneti, kuna habari zingine ambazo ningependa kukufahamisha kuhusiana na broad based government. Na siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto pamoja na party leader wa ODM Oburu Odinga na viongozi mbalimbali kutoka kwa chama cha UDA pamoja na ODM wamefanya parliamentary group meeting kule jijini Nairobi, ambako wameendelea kuzungumzia kuhusiana na zile 10 point agenda. Mpaka sasa hivi ni mangapi ambayo wameyatekeleza, ni mangapi hawajatekeleza, na yale ambayo hayajatekelezwa yatachukua muda gani ili yaweze kutekelezwa. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, wabunge wa ODM, kama vile ambavyo unajua watazamaji wangu, ODM sasa hivi imegawanyika na kuna viongozi wengi sana kutoka ndani ya ODM ambao hawajahudhuria hii parliamentary group meeting ambayo ilikuwa inafanywa na William Samoei Ruto kule KICC jijini Nairobi. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea kuona ya kwamba mambo yanazidi kuharibika, hakuna unity ndani ya ODM, na kadri wanavyoendelea kutengana ndivyo hivyo hivyo udhaifu unaendelea kuingia ndani ya broad based government. Sasa watazamaji wangu, tukirudi kule kwenye bunge la Seneti, kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea siku ya leo, kuna mjadala fulani ambao walikuwa wanauzungumzia kuhusiana na Gavana Johnson Sakaja baada ya yale mafuriko makubwa ambayo yalishuhudiwa siku mbili zilizopita kule jijini Nairobi. Ni nani ambaye anastahili kulaumiwa kwa haya mafuriko ambayo yalisababisha maafa zaidi ya watu 30, mali zikaharibiwa, magari yakabebwa na maji, biashara pia vile vile zikaweza kuharibiwa? Ni nani ambaye wa kulaumiwa? Je, ni Gavana Johnson Sakaja? Ni William Samoei Ruto? Ni national government? Ni Senator Edwin Sifuna? Ama ni nani ambaye anastahili kunyoshewa kidole cha lawama? Kwa sababu hii mvua, watazamaji wangu, haijakuja mara ya kwanza, imekuwa ikikuja, mafuriko yamekuwa yakishuhudiwa, lakini serikali imefanya vipi ili kutengeneza drainage mzuri ili iweze kudhibiti haya mafuriko yasiendelee kuleta maafa, uharibifu wa mali na kusomba magari ya watu. Sasa viongozi mbalimbali, watazamaji wangu, wanaonekana kutaka kumtetea huyu Gavana Johnson Sakaja, kwamba Gavana Johnson Sakaja ameipata hii Nairobi ingali bado haijatengenezewa zile drainage system. Ameipata ikiwa na hayo hayo mashida, lakini wamesahau ya kwamba sasa ni kipindi chake. Tunazungumzia kuhusiana na uongozi wa sasa hivi wa William Samoei Ruto ambao unaongozwa na Johnson Sakaja kama gavana wa jijini Nairobi. Yeye amefanya vipi? Yeye anastahili kufanya ile yake, atengeneze drainage system, aache kuongoza na kusema ya kwamba mbona yule ambaye alikuwa hapo awali hakutengeneza. Ni wakati wake, na kwa hivyo wananchi wanamwangalia yeye sasa hivi kama kiongozi wa kule jijini Nairobi, kwa sababu yeye ndio anastahili kuwajibika, yeye ndio anastahili kupanga vile ambavyo haya mafuriko yatadhibitiwa, yatawekwa kwenye njia ambayo inafaa, yaache kuingia mpaka kule jijini Nairobi CBD. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la Seneti, wakati maseneta wanaendelea kujadili vile ambavyo watatafuta njia mwafaka ya kusimamisha haya mafuriko kule jijini Nairobi, na ni hatua gani ya haraka ambayo inastahili kuchukuliwa kabla ya haya mafuriko hayajaleta madhara zaidi. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
In defense of the leadership of the county of Nairobi today, there is no excuse. 31 people have died, property has been destroyed, and the reason is there for all to see. It is because of A, poor planning, Senator Olekina. B, failure to enforce the bylaws for construction. And D, corruption. Why do you want to blame the Moi corruption on the current problem in Nairobi today, Mr. Speaker? 90% of the buildings that are being constructed on riparian land in Nairobi have come up in the recent years. They were not done by Moi. So if the Senator of Narok wants to defend a wrong, let him defend a wrong from a barasa in Narok, not when the mess is in place, Mr. Speaker. These are very, very serious issues. This House gives the highest allocation to Nairobi. Last year, we gave 20.18 billion shillings to Nairobi for them to fix our water drainage system. And the Constitution is very clear. Waterways and drainage and roads is a county responsibility. Mr. Speaker, we cannot joke around with Nairobi. Nairobi's GDP is bigger than the GDP of many African countries, including Burundi, Chad, and what have you, and Rwanda. Mr. Speaker, if we don't speak to the truth and want to look nice to leaders, then we should be prepared to lose more, more lives. Mr. Speaker, at this time, when houses have collapsed in Nairobi and nobody has been arrested, when these kind of disasters are taking place and no single leader has taken political responsibility, Parliament, National Assembly, and the Senate, we are to blame. That is our oversight. Sakaja should be told, if he doesn't know how to do it, he should pack up and go. He is a relative to some of us, but relations are not meant to cushion killing of people, keeping children out of school. Some of us don't live in Nairobi, but our families are here. We couldn't sleep when we were seeing it at home, and we knew our wives are here in Nairobi, Mr. Speaker.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Kila seneta ako na maoni tofauti. Kuna wale ambao wanamkosoa seneta wa jijini Nairobi Edwin Sifuna kwa kutofuatilia ile kazi yake ya oversight kuhakikisha kwamba mambo ya mafuriko yanashughulikiwa pale jijini Nairobi. Kuna wale ambao wanamlaumu Gavana Johnson Sakaja, wengine wanamtetea. Na sasa swali kubwa ni je, baada ya hizi lawama zote jibu limeweza kupatikana? Suluhisho la haya mafuriko limeweza kupatikana? Kwa sababu hiki sio kipindi cha lawama, watazamaji wangu, ni kipindi ambapo wananchi wanataka suluhisho la kudumu, drainage system zitengenezwe ili kuendelea kuondoa hizi hasara ambazo zinazidi kushuhudiwa wakati mvua kubwa inaendelea kunyesha kule jijini Nairobi. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, sijui uko na ujumbe gani, uko na maoni gani baada ya hayo mafuriko ambayo yalileta hasara kule jijini Nairobi pamoja na maisha ya watu yakapotea? Ni nani ambaye anastahili kuwajibika? Ni nani ambaye anastahili kulaumiwa kwa mambo kama haya ya mafuriko kule jijini Nairobi? Mafuriko, watazamaji wangu, ni mambo ya kawaida, that is a natural calamity. Lakini je, ni jambo ambalo tulitarajia litatendeka? Na kama tulilitarajia, ni njia gani ambayo tungeweza kuepukana na haya mafuriko kule jijini Nairobi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.